Game imeisha kwa Mkapa au vipi? Simba ameshinda goli 4 kama unavyoona dhidi ya goli 1. Utakumbuka bwana, mashabiki walikuwa wakishangilia wakisema bado moja. Utakumbuka mara mwisho nyumbani kwao kule ule msimu ulioisha FC Vita walishindaga goli 5. Kwa hiyo watu walikuwa wakishangilia nini wakidai kwamba bado moja. Hapa niko na baadhi ya mashabiki ambao kidogo watatupa tathmini yao, wameangalia game mwanzo mpaka mwisho, na hii ni SYLI Classic TV. Unachotakiwa kufanya ni kudondosha comment yako chini kwenye uwanja wa comment hapo unapoona ili tuende sawa. Brother, vipi?
Fresh kabisa, mambo ni aje?
Shwari.
Kama kawaida, mnyama Msimbazi, mnyama wa Msimbazi.
Safi safi safi. Tuzungumze kidogo kuhusiana na game ya leo.
Game ya leo ilikuwa tough sana na ilikuwa mzuri sana. Lakini kidogo tulikosa kosa magoli, lakini leo sisi wenyewe washabiki tulikuwa tunataka tupige 8.
Kweli.
Lakini bahati mbaya ndo tumekosa kosa nini, ndo hivyo tena, lakini ndo hizo 4 zinawatosha sana, yani ujumbe mzito sana kwa CAF na Afrika mzima. Yeah.
Uzuri wa Simba leo kidogo ulikuwa wapi?
Uzuri wa Simba kwanza, katikati kwanza. Kuna mzee mmoja Tadeo Lwanga mkata umeme. Huyo ni balaa. Yaani hilo jembe ni balaa. Tadeo Lwanga.
Na ameingia Lwalibwali, ameonyesha kidogo game imebadilika, tumzungumzie.
Lwalibwali ndo alikuja kumaliza mawasiliano yote ya Sivita. Yaani ilikuwa nakuisha kabisa, ilikuwa mtu akusurvive, yani akusurvive, uwanja wote aliumaliza yeye. Kwa hiyo mambo shwari kabisa yani.
Chris Mugalu amekuwa ni mtu kama anakosa, kama hakuwa poa sana kwenye game leo, kama kuwa mchezoni. Tumzungumzie naye.
Leo Chris Mugalu hakuwa fresh kwenye kazi yake. Inatokea. Sio yani ni leo tu manake. Si hatuwezi kumlaumu, ndo mpira ujue kila siku hauwezi kuwa fresh kila siku. Lazima siku moja lazima mwili utakuwa unachoka kwa sababu ni binadamu, sio robot yule pale yule.
Simba sasa anafikisha pointi 13. Ina maana gani?
Simba bingwa mwaka huu.
Bingwa nini?
Bingwa, tunachukua kombe ili Afrika, tunachukua. Wewe unafikiri kuna nani? Kwa sababu namba 1 Simba kwenye kundi letu. Anayekuja ni kibonde. Anayekuja ni kibonde wetu. Hapa lazima afe 8. Huyo hapa atoke mtu hapa. Atakayekuja huyo hapa atoke mtu. Nataka 8 hapa tupige mtu hapa. Kwa sababu ni mtoano sasa hivi, sio hivi ya makundi tena, si round tena hii. Hii ni makundi, ni kutumtoano. Kwa hiyo ukipigwa unatoka. Kwa hiyo hapa nataka tupige mtu 8. Yeah.
Mechi ya mwisho mnawafuata Al Ahly ambao leo wamekufa.
Al Ahly bwana, tunaacha pointi zao. Tunawapa tu pointi, tunawabeba wale ndugu zetu. Tuna urafiki, tuna marafiki wale. Sisi wale marafiki zetu
tunawabeba. Kama tunavyobeba timu nyingine ya Yanga sijui nani, na wao tunawabeba. Wao ndugu zetu. Tunaondoka nao na wao. Tunabeba wote.
Yani easy. Bro, sikiliza nikwambie. Easy ni salamu kwa Waafrika wote na dunia nzima. Kwamba mtu yeyote anayekanyaga Tanzania uwanja wa Mkapa hawezi kutoka. Salamu hizi ziwafikie wote, na yeyote blaza anayekuja mbele anakufa hapa.
Anaubisha aje?
Unanielewa ninachokwambia? Hapa anakufa yeyote yule.
Anaubisha aje?
Mimi binafsi namtaka Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis. Sema ndo atukutane nao kwa bahati mbaya kwa sababu sisi tushaongoza kundi. Ila mimi nataka kibonde yote hapa aje tunamuua. Target nusu finali au kombe tunachukua kabisa.
Uwezekano hata Raja Casablanca. Raja Casablanca. Tunamtaka Raja Casablanca atue. Tunapiga nje ndani.
Hapa kwa Mkapa hapa. Yoyote atakayekanyaga hapa. Kama yule Mwarabu hapa alikufa na ndo bingwa wa namba 2 wa dunia. Inani sasa akija hapa atashindikana? Hapa kwa Mkapa atoki mtu yoyote.
Na dhamira yetu wana Simba tunakatumize ahadi ya John Pombe Magufuli rais wetu. Kombe lazima lije kubwa. Tunachukua kombe, tunapeleka Chato, tunajadili Dar es Salaam.
Kaka, shughuli hawana. Yaani wote wanaokuja hapa kwa Mkapa sisi tunachinja. Yaani tumejizatiti na hii ligi tunaichukua, kombe tunachukua. Yaani tunaichukua kwa namna yote. Hii salamu waziwafikie. Watani zetu ziwafikie.
Nashukuru sana bwana.
Bwana, nashukuru sana. Habari zenu na nyie na kazi?
Salama kabisa. Hongera kwanza kwa ushindi.
Asante sana, na wewe pia hongera kwa sababu imeshinda nchi hapa.
Leo mlitarajia ushindi huu wa bao 4?
Tulitarajia kwa sababu ni maandalizi ambayo tuliandaa na kocha kwa jitihada zake alizoziandaa, tulikuwa tumetarajia ushindi wa magoli zaidi ya 4 tena.
Kitu gani ambacho kilikufurahisha uwanjani katika dakika 90 za mchezo kwa siku ya leo?
Ni wachezaji wote kucheza kwa ujumla, kwa fitness wote, kuonyesha uwezo waliokuwa nao na kwamba walichokifanya uwanjani, kila mchezaji kajituma. Kila mchezaji anajua kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya. Kwa hiyo kwa uwezo huo kimenifurahisha kwa ujumla wote wachezaji kwa pamoja.
Mnaenda kukutana na Al Ahly ugenini. Wewe jambo hilo nalichukuliaje kwenda ugenini na nyinyi kama wana Simba mnalichukuliaje?
Yaani tunachoenda kukifanya kule ni kama tulichokifanya kwa Vita.
Ni kama tulichokifanya kwa Al Merrikh. Kwa hiyo Al Hilal sio timu ya kutisha na ni timu kama sisi. Inacheza wachezaji 11 na sisi wachezaji wetu wako 11. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba Al Hilal ajiandae. Mziki unaokwenda ni ule ule kama aliouacha hapa.
Mpaka sasa mna dalili za kuingia robo fainali.
Tumeshaingia.
Je, wewe unaona kama zile timu kubwa kubwa kama Esperance, Mamelodi Sundowns unazichukuliaje wewe katika ukubwa?
Yani naweza nikasema katika timu ambazo zote zilizokuwepo mimi naona za kawaida tu. Kwa Simba hii sasa hivi jinsi ilivyo na kwa uwezo inaoonekana na kwa ujitoaji wa wachezaji wanaojitoa, hakuna timu ya kuizuia Simba sasa hivi. Tunachokisema ni kwamba sasa hivi tuna jukumu moja tu la kwamba Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli aliacha kauli moja la kusema kwamba anategemea kwamba siku moja kombe liletwe na Simba. Basi ndio kauli ambayo tunatakiwa kwenda kuitimiza sasa hivi, aliotuachia marehemu wetu, baba yetu, kiongozi wetu, mpendwa wetu Rais Magufuli. Tunatarajia kuleta kombe hapa.
Shukrani.
Asante sana.
Ulipo tupo. Ulipo tupo. Ulipo tupo. Ulipo tupo.
Simba sio kuku na Simba nyatiwi, kila mtu anaona. Sema dadangu wa ukweli.
Hivi hii slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu leo mnaona inathibitisha ukweli?
Asi mwenyewe simuona dadangu, hata kama kusoma hujui picha nayo uioni. Ili balaa yani kutokana na viongozi wetu. Kwanza namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu. Mungu ametuwezesha tumefika siku ya leo na matokeo tulikuwa tunataka ndio haya. Nafikiri nishakwambieni kwamba wale vita kama kuna uwezekano wasije, angalau tuachie tu magoli 3 pointi 3. Watakuja wasije, nafikiri kwa nishawaambia muda mrefu wasije, watakuja kudhalilika. Matokeo yake ndio haya. Sisi tuna watu, tuna wachezaji, Simba tumeshikamana kona zote, wanachama, wapenzi. Simba yote iko imara, iko imara kupita maelezo dadangu.
Mzungumzia tu dakika 90 za siku ya leo, wewe kama shabiki kindakindaki wa Simba ulizionaje? Kuna mchezaji yote aliyekufurahisha?
Timu nzima mimi ni fresh na matokeo yake si nimeyapata yale pale. Yule Chris Mugalu, watu wasimlaumu kivile, yule wale ameleta kidogo binadamu na isitoshe ule msiba wa bwana mkubwa Magufuli, na si unajua kipindi hiki tuko kwenye maombolezo. Yule rais wa Kongo alikuja, kwa hiyo kwa mantikio tumecheza katika hali ya maombolezo, lakini wangetukuta hatuna msiba. Hawa leo 15 20, mbona alikuwa anakula za kutosha dada?
Katika maombolezo mwapiga 4, kama kungekuwa hakuna maombolezo
Ndio hivyo, maombolezo kidogo wamesaidia, maombolezo wamesaidia. Matokeo yake sinema nafikiri kila mtu ameiona, timu yote imekamilika, viongozi wetu wako imara, sisi wenyewe wana Simba wote, matawi yote, kona zote, tuko imara. Tuko imara kupita maelezo. Na staili yetu nafikiri unaiona. Leo wamekutana na mziki ule pale. Si umezoea biriani ya ngamia? Leo wamekutana na biriani ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari. Wewe unakula biriani ya staili hiyo?
Simba wanaenda kukutana na Al Ahly ugenini. Wewe kama mshabiki wa Simba unawaambiaje wachezaji wenu? Lakini pia unaona kama kuna kitu gani, ni draw, ni kufungana ama kufungwa?
Simba hii nafikiri kila mtu si anaiona staili yetu ile ile ya Suma JKT New Plan B, tunapata matokeo kwetu na njiani tunamfunga yoyote, iwe kokote, iwe juu ya maji, iwe angani, iwe chini ya ardhi. Wale hali kwa vile wana asili kidogo ya Kiarabu Arabu, wale tumewakosa sana sana, labda mbili tu. Hatutowapiga nyingi sana, ile timu kubwa unajua katika Afrika.
Mwisho kabisa malizia kwa zile mbwembwe zako.
Kama kawaida nafikiri kila mtu anaona dada yangu. Simba tuko imara na wanachoomba tu wana Simba wenzangu wote tuendelee kushikamana. Aishi Manula kocha wetu tulompata nafikiri ameona sasa hivi Aishi Manula kama mikono ile pale kama ana sumaku, ukija Lalibwali ndio hatari. Wakongo leo wamelamba upepo, nafikiri kila mtu ameona huo upepo unaweza kulamba, ndio kilichowakuta leo kaka. Simba hatari na Simba nyatiwi. Hili balaa, hili ni balaa, hili balaa. Dada, nachokuambia Pasaka inaendelea mpaka Jumatano.
Pasaka inaendelea?
Mpaka Jumatano.
Yaani ulipo?
Mpaka Jumatano.